Hapa Mwea West Sub County pombe imekuja ni sumu, imeuziwa watu wetu, wamekufa watu 13, 23 wamekufa, zaidi ya 20 wamepoteza macho. Hapo polisi walikuweko, administration ilikuweko. Hata kabla tufike kotini, hiyo watu wetu walikuwa wapi? Sisi kama serikali hatuwezi kubali. Na mimi nataka nitangaze leo, serikali imechukua hatua kali. The county commissioner, the county police commander, the county investigation officer CCIO, the county AP commander, we are withdrawing them from this county, warudi Nairobi today, na tunafungua inquiry, wachunguzwe wale ambaye walisababisha vifo za watu wetu for failing to act, watachukuliwa hatua. In Mwea sub-county, the deputy county commissioner, the sub-county commander, the sub-county AP commander, and the men in charge of DCI, we are withdrawing them and they are going back to Nairobi. And tomorrow we shall have new county commissioner, new police commander katika Kirinyaga. Na mimi niseme, na kwa niaba ya Rais William Ruto niongee nikiwa hapa Kirinyaga, we are not going to transfer anybody who fails in his duty, kwa sababu transferring failures is transferring a problem. All other counties are part of Kenya. Wale wamesababisha vifo Kirinyaga hawezi pelekwa Kiambu, ndio watu ya Kiambu wakakufe, hawezi pelekwa Nandi, hawezi pelekwa West Pokot. Hawa tutawafungulia inquiry file tuwachunguze. Wale watapatikana na makosa wataenda kotini, wale wengine watafutwa waende nyumbani wakakae na mabibi zao. Na mimi niseme, na mimi niambie police officers in this region, mnajaribu mimi na William Ruto. You are trying us. Na kama mnataka kutujaribu, you are welcome. Tuliketi na nyinyi Nyeri, watu ya hii region, tukakubaliana ya kwamba hatutakubalia hii pombe haramu inaua watu wetu. I sat with all the county commissioners. I sat with all the county commanders. I sat with all the county criminal investigation officers. I sat with all the county intelligence officers. I sat with the county AP commanders. I sat with the all OCSs, and we agreed that in this region, this nonsense must come to an end. What has happened in Kirinyaga? Where was the county commissioner? Alikuwa wapi? Where was the county police commander? Watu 23 wakikufa mlikuwa wapi? Ni kwa sababu nyinyi watu ya polisi kazi yenu ni kuchukua hongo kwa hii watu.